Kongwe. Aka naona kunjinamia na ninapita kule duka kumfunga, tuseme kushafilisika.
Ndugu yangu, ukisikia mwaka wa mimi kufa njaa ndio mwaka huu, kwa sababu nimeagizisha mizigo yangu kutoka China. Leo ni mwezi wa pili, kila siku naambiwa meli iko baharini. Ajabu hapa haifiki.
Haya, kunsafirishia kampuni gani?
Kampuni ndio hizo ambazo kila siku tunasafirishia.
Hiyo ni kusudi, na watu wasema kusudi haiambiwi pole.
Usiniambie hivyo.
Kama sekwambia hutawerevuka. Sasa hivi watu wote wasafirisha mizigo yao kutoka China kuja Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kutumia kampuni ya Mwene Express Air Cargo. Tena hawatumii bahari, watumia anga. Vijana wasema mwewe. Siku nne tu mzigo wafika.
Mwene tunapatikana Kiembe Samaki mkabala na Azam Ice Cream. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777 0730 29 au 0623 96 20 27. Mwene Express Air Cargo. We will happy to work with you.
Funga ni amali njema na sio kushindana njaa, ni amri ya Karima, ni nguzo ya Islamia. Jifunze amali njema, wako moyo uwe na qia, uwe tohara kijana, kwa nguo na amali pia. Si unachokiona cha kusumbua, roho ya funga wacha tamaa, baya makilono na cha kuzuzua.
Karibu. Oh, mwanangu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Salamu alaikum mama.
Wa alaikum salam mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Haya, habari za utokako?
Salama tu mama, nashukuru Mungu.
Haya, mbona umekuja bila taarifa kama mvua ya mchoo?
Kwani mama mwenda kwao na ugeni?
Hapana mwanangu, lakini huenda kawa husinikute. Haya, ungekuwa hujanikuta ungefanyaje?
Ah, nakusubiri tu mamangu. Nashukuru Mungu kukuona.
Basi karibu mwanangu, karibu ndani.
Haya mamangu.
Hodi.
Karibu nakuja. Karibu. Karibu. Wewe tena.
Mie vipi hali?
Salama, karibu. Karibu kitandani.
Hapa panitosha mie. Kwa nitaka kuzungumza? Panitosha mie hapa.
Hauna nini tena?
Nataka nikuulize. Yule jirani naomba kuna mtuma nini?
Mimi nimemtuma naomba. Sikumbuki kwa nini?
Basi kanambia naomba. Kuwa weye watakachezesha upato. Ushasikia? Uo upato utokochezesha shida yako upate mtaji wa kaimati. Hiyo ndo taarifa alionipa mie. Lakini alivyoniambia kansema menja kuomba ushauri wewe, maana yule kwanza simuamini. Nikamuuliza kwa nini? Kaniambia kwa sababu akija akipika kaimati yule hata kuja uana nguo kwa kipindupindu. Maana wewe unchafu kupita kiwango. Bibi wewe huoshi vyombo. Bibi wewe huna muda kufyagia mwako. Ukija kila mtu akija kwako mi vyombo michafu minzi ya ng'ang'aniana, halafu ataka kuja tupikia kaimati sie.
Maneno hayo kazungumza naomba.
Ehe, huyu naomba.
Na cha kushangaza zaidi sasa, kanambia, hebu nataka nikuulize, wewe uko tayari tucheze upatu na yule au vipi? Mimi nikamwambia mie ni tayari, kwa sababu mimi ninavyojua yule hana tabu, ni mstaarabu, hana shida na mtu, ni mtulivu, hajagombana na mtu. Lakini anaambia nani? Wewe kumbe humjui yule, mie ndo jirani yake. Kwanza hakuna mtu mjeuri kama yule. Kama wamuona ni mstaarabu, yule ni jeuri namba moja. Fitna yule. Na ukija ukikubali kucheza naye upatu, basi hakikisha pesa zako zatakaliwa. Hapa nikasema hili siwezi kaa nalo, bora nije nikufuate wewe nikwambie. Hivi ni kweli?
Na kuuliza tena maneno yako kazungumza Naomba jirani yangu.
Ni huyo huyo Naomba, hakuna mwingine jiranio. Yule kama una jirani, yule si jirani, yule ni jini, tena jini jinani, shetani wa jicho moja. Wakina ukikaa ukisema ukiona shoga yangu mie mwema, ongea naye maneno yakitoka ndi aja tumwagia si hapa. Hivi hivi, ana hivi, ana hiki. Ushasikia? Na kuto ansema huyo mumeo. Sasa mie kwa vile ninavyokupenda, naona sitaki kija kitokezea kitu nikaja nikaambiwa ninashiriki. Nakuja kufuata. Kwa hiyo habari ndio hiyo.
Ehe, alhamdulillah. Wevi kidogo wanipa hueni. Muhogo wa futari saa hizi nao tena nzuri, mashallah. Ule kule juu hule kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya 10 namalizia. Huku 10 mpaka 20 sababu ndogo ndogo wanitoa. Huku 20 mpaka 30 namaliza kana kamaliza. Hapa Mungu atusitiri na wivi tu. Lakini muhogo wa futari shida ya sukari tu sasa.
Vipi mwenzangu? Mbona tangu umefika na kuona huna raha? Kuna nini huko utokako?
Mtokako mama ni salama, tunashukuru Mungu, mapokezi yako mazuri. Lakini kuna kitu nakiona hapa hakijaniridhia kutoka rohoni. Ninaumia kweli.
Jambo gani?
Mmekuona mama msimama na mtu hapo mlangoni, kuna kitu wampa.
Mie nimesimama na mtu au yule aliyokuja kufuata dawa ya mtoto? Yule kaja kufuata dawa ya tumbo.
Mamangu, sitaki kukuita muongo, lakini ile si dawa ya tumbo, ile ni irinzi.
Mimi sikumpa mtu hilizi, kaja kufuata dawa ya mtoto. Kaja hapa kaniambia mwanawe anaumwa na tumbo, ile dawa ya tumbo. Dawa ya tumbo. Kwani haramu kumpa mtu dawa ya tumbo?
Mamangu, ile si dawa ya tumbo, ile ni irinzi. Naona na macho yangu hapa. Ramadhani nzima mamangu. Mi nasema tabia yako ushaiacha mamangu. Kumbe tabia yako ya kiganga unayo mamangu. Ramadhani nzima mamangu.
Okay, basi tutazidi kuongea.
Sawa, subiri nikuta mpaka hapo nje, sifiki mbali lakini.
Haya, hamna shida.
Haya.
Kwa hiyo
Haya, tukijaliwa safari njema.
basi
Baadaye kiduchi.
tutaonana.
Haya, sawa.
Ehe. Warudi zingani humu ndani?
Hivi nikuulize, kwani mie kuna ubaya kuja huku kwako?
Sijakwambia kama kuja kwangu vibaya vyo. Nakuuliza warudi zingani humu ndani?
Nakuja nisalimia shoga yangu. Kwani waogopa
Kuogopa siogopi. Naogopa tabia hizo ndio mbaya. Lakini nikwambie kitu kimoja. Unayonambia hapa kama itakwenda kuwa ni tofauti na humo ndani. Wewe unakujua. Wallahi mara yuto utaramba ndumuni.
kwamba nitisha?
Nataka kutisha. Kuwa kama kirodo shuaini we. Ishi majumbani kwa. Asubuhi hii wajatia tuna kama.
Shehe wangu,
Naam.
Nimekufuata hapa na wakati mgumu sana kwa mama yangu. Mama yangu ana mambo ya kishirikina. Naondoka, narudi, ile tabia bado anayo ile ya kishirikina mpaka leo. Saa nyingine anitia hasira, nanchukia, natamani nimpige, natamani nimfukuze mule ndani ya nyumba. Wanakuja watu pale, awapa irinzi, madawa ya kishirikina, madudedude kibao. Jambo lile lanichukia rohoni. Shehe wangu, ninakufuata wewe, nitaka unipe ushauri, nifanye nini shehe wangu, unisaidie jambo hili.
Kwanza nikupe hongera kwa hatua ambayo ulioichukua. Hatua ya kutoka huko nyumbani na kuja kwangu ni hatua ya kiungwana, kuja kuomba ushauri, na ndio Uislamu unavyoruhusu. Hapa inaonyesha ukomavu wa elimu yako. Nataka nikukumbushe katika aya Mwenyezi Mungu anasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu, wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Hapa Mwenyezi Mungu anasema amehukumu Mola wako asiabudiwe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Lakini baada ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu akasema wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyiwe wema. Lakini mwisho wa mwendelezo wa aya anasema wala takullahuma uffi, wazazi wako wanapofikia katika uzee. Unajua mzazi mtu anapozidi makamo anarudi kama kwenye utoto. Kwa hiyo inapotokea hali fulani usiwatolee neno la kughura. Hapa inaonyesha umuhimu moja kwa moja wa kumfanyia wema mzazi. Mzazi ni kitu kingine, baraka zinapatikana kwa wazazi, riziki pia wakati mwingine zinapatikana kwa wazazi kutokana na dua wanazotuombea. Nataka nikupe mfano mmoja kutoka kwa sahaba mkubwa aliyekuwa akiitwa Aba Huraira, miongoni mwa maswahaba maarufu sana, nafikiri unamfahamu. Aba Huraira alikuwa ni miongoni mwa Waislamu, watu walioslimu kikweli kweli, si unanifahamu eh? Lakini mzazi wake alikuwa hakuslimu, alikuwa si muumini. Angalia jukumu aliochukua, alikuwa akitolewa maneno makali, wakati mwingine maneno yale alikuwa akimuumiza na kumchoma. Aliamua kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpa maneno haya, akamwambia Bwana Mtume, nimekuja kwako, nataka umuombee dua mama yangu, ananitolea maneno hanipendi. Alisema hanipendi kwa sababu ya mimi kuwa Muislamu, lakini pia hata wewe anakutolea maneno mabaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua mama yake na Aba Huraira. Aba Huraira aliporudi nyumbani kwake alimkuta mama yake ameshajikosha, anatamka shahada. Hapa kuna hekima ndani yake. Mawaidha yanayotolewa kwa upole yanakuwa ni yenye kurudisha moyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata we leo uwe mlevi, mtu akakwambia we mlevi, unaweza kubadilika kweli? Kwa hivyo wakati mwingine ufikishaji unahitaji busara, hekima, tofauti na watu leo wanavyofanya. Kwa hivyo mzazi wako hata awe mlevi, awe mshirikina, awe Muislamu, asiwe Muislamu, wewe unatakiwa kumfanyia wema. Si unanifahamu eh? Unatakiwa kumfanyia wema. Hayo ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, yapo ndani ya Qur'ani. Hutakiwi kumfanyia ubaya kwa sababu yeye si Muislamu, ila tu hutakiwi kuyafuata yale ambayo yasiyoridhisha mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anapofanya vitu ambavyo havihusiani na Uislamu, basi wewe unatakiwa kuchukua action ya kumlingania kwa upole, kumwombea dua pale inapobidi, moyo wako unapoona kuwa mgumu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Tujipokea na wewe. Haya. Haya. Kabla kusema chochote, kwanza unipe maji niyanwe. Mtaabani nachoka.
Na mie kabla sijakupa maji ya kunwa, kwanza nataka nkuulize.
Haya matango huko shamba kuna yabakisha au kunkuja kunguzwa yote? Maana naona kunkuja nayo kwanzo.
Hiyo wewe si kazi hiyo. Kazi hiyo kubwa ni kuletwa hapa ukavipika. Suala la kumaliza na kutamaliza hayakuhusu. Na chengine ninachokwambia, huko kijijini huko nshapakia gari nzima. Humo muna njugu mawe, humo muna haya maboga au mama tango, humo muna viazi majimbi, humo muna nku, muna madizi, nazi. Kwa suala la futari ya vyakula vya maganda mwezi nzima huu hatutaki tapika. Vitakavyobakia ni vile vya minaliali tu vya kuchapia chapia ukastarehe.
Wanishangaza hasa maana kwanza nataka nipancheke. Haya, wafanya maandalizi ya Ramadhani. Una uhakika gani kuwa hiyo Ramadhani utafika ukikata roho?
Tuseme we huwaletewa barua kwamba Maulidi kesho ataka kufa? Suala la kufa na kutakufa hayo mambo ya Mungu. Na hata kama mie nikifa, tuseme hakuna binadamu wengine sio watatumia. Hiyo itakuwa sadaka yangu. Hatuna mali tufanyazo sie.
Ela kumfanya nno na nno ya zuru. Hii mambo mengine ehe mengine kinehe. Mtu hafanyi jambo kwa isirafu, hii yako ni isirafu. Fanya jambo kwa kiasi. Maana wenge kwenda ukachukua mawili ukaja nayo. Na kumi la pili likiingia ukaenda ukachukua mawili ukaja nayo. Wengepungua wapi? Au wenge katika maguu? Sivyo hivi naweka. Habasi kunkwenda ya kunguzwa yote waja nayo.
Nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi ikapigwa pasi. Mviache shamba. We kushansahau yule nani eh? Kidu. Juzi nankamata na gunia ya shumvi kashaiba.
Hii yako hii nguo hoifua Alhamisi. Hii kuna ifua Jumatatu.
Ela sasa viatu.
Swala zote hukupita, unajitia pirika.